إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله ومنكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان عاصيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير من كان لله عاصيا. إخوة الإسلام والإيمان، يقول الله جل جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال جل شأنه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa mavazi ya uchamungu, basi atambue atatembea akiwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumtii Mola wake, na hakuna kheri yoyote ile kwa yule ambaye ni mwenye kumuasi. Ahibati fillah, unwani ya maudhui ambayo tutaenda kuishi nayo siku hii ya leo ni vipi ambavyo utakavyojikinga na sheitani. Kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutahadharisha sisi binadamu, akituambia sisi nyinyi binadamu. Mwenyezi Mungu anaambia kwa mara ya pili, nyinyi wanadamu chungeni isije sheitani akawapa mitihani. Sheitani ni adui, lakini bahati mbaya adui kama huyu si rahisi kupambana naye, kwa sababu ni adui ambaye haonekani kwa macho binadamu, na adui ambaye unayemuona ni rahisi kutambua njia zake, Ni rahisi kujua mitindo yake na ni rahisi pia kujua utapambana naye vipi. Lakini adui kama huyu humuoni kwa namna unavyomjua wewe, basi si vile anavyokujua wewe, kwa sababu yeye anavyokujua yeye anakujua mara mbili yako wewe, anakujua kwa undani zaidi. Sasa sheitani ni adui, lazima tuwe tumfanye adui. Ndugu yako si adui yako, mzazi wako si adui yako, wala familia yako si adui yako. Ikiwa unataka kupambana na adui, basi pambana na adui kama huyu sheitan. Huyu ndiye adui ambaye alichukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipokuwa amefukuzwa katika rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamwambia Mwenyezi Mungu, qala fabi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in, ya Rabbi, kwa ukarimu wako basi fabi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in, mimi nitawapoteza watu wote ulimwenguni, illa ibadaka minhumul mukhlasin, ya Rabbi, isipokuwa kwa wale ambao kwamba ni watu ambao wako na ikhlas. Watu hawa mimi sitoweza kuwapindua, sitoweza kuwapoteza. Huyu ni adui ambaye Muislamu anafaa awe anamwangalia mara mbili, awe ni mwenye kuchukua tahadhari na adui kama huyu, na yoyote ambaye kwamba atakayekuwa ni mwenye kukaa, yoyote ambaye kwamba atakayekuwa ni mwenye kukaa mbali na mawaida yangu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia, waman ya'shu an dhikri rrahmani nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin, na yoyote ambaye kwamba atakayejiweka na mawaida yangu mimi, basi sisi tutamsongelea ama tutamfanya qarini awe niwe rafiki yake. Ahibati fillah, sheitani ni adui ambaye Muislamu yoyote ni lazima awe ajue jinsi gani ambavyo atakavyoweza kujilinda yeye pamoja na familia yake. Sio mambo ya kukaa tu na wala sio mambo ya kwenda kwa washirikina. La, ukienda kwa washirikina tunaambiwa man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Yoyote atakayekwenda kwa mpiga ramli, yoyote atakayekwenda kwa mshirikina yoyote yule na akasadikisha kwa yale mambo anayoyasema, basi mambo yote aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu huyu atakuwa amekufuru, atakuwa amekufuru kwa yale aliyotumiwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahibati fillah, inna shaitana lakum aduwwun, hakika shaitani ni adui yenu, fattakhidhuhu aduwa, basi mfanyieni uadui shaitani kama huyo. Ahibati fillah, ndugu zangu wema katika imani, ukiangalia miongoni mwa aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaongelesha binadamu, anawaambia binadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya ayuha nnasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Tuambiwa, enyi watu, kuleni katika ardhi vile vilivyokuwa ni vizuri, wala tattabi'u, wala msifuate nyendo, msifuate njia za sheitani, kwa sababu sheitani ni adui ambaye ni adui wa waziwazi.
Ahibati fillah, ni wangapi ambao hivi leo watu wanajadili kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sheitani anawahadaa watu na kuwafundisha mijadala hiyo, ikawa mtu ameshikwa na nadhara, ameshikwa na matatizo, anamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema katika Hadithul Quds, ta'arraf ila Allahi fi raha ya'rifuka fi shidda, anasahau maneno kama haya kwamba mtaje Mwenyezi Mungu wakati wa furaha, yeye atakutaja wakati wa dhiki. Sasa mtu akipatwa na maradhi kama haya, akipatwa na madhara kama haya, anakimbilia kwa washirikina, anakimbilia sijui kwa nani, anasahau ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye anayefaa kuomba wakati wa furaha na wakati wa dhiki. Ndugu zangu wema katika imani, hii yote ni kazi ya sheitani. Sheitani anajadili, sheitani anajadili kazi ya Allah, anakwenda kwa yule ambaye wewe unayemwamini kuwa ni mganga au mshirikina, anaenda anapeleka habari kule. Wewe ukienda kule unaambiwa kuwa unamjua mtu fulani amevaa hivi na vile, wewe uko na matatizo haya na yale, sijui uko na kiwango gani na gani katika akaunti yako, wewe unasema unakubali. Naam, hii yote ni kazi ya sheitani, na yoyote anayemkwendea mpigaji ramli atakuwa amekufuru yale yote aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sheitani ni adui yetu, tumfanyeni ni adui, kwa sababu sheitan innama ya'murukum bisui walfahsha, sheitani kazi yake anakuwa ni wenye kuamrisha watu kwa machafu, anakuwa ni mwenye kuamrisha watu kwa maovu, maovu na machafu. Wa an takunu ala Allahi ma la ta'lamun, baada ya hapo nyinyi mseme juu ya Allah subhanahu wa ta'ala mambo msiyoyajua. Mungu anasema hivi, basi wao, Mungu anasema hivi, wawe kazi ni kupendua sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii yote ni kazi ya sheitani. Ikiwa leo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliweka sheria baina ya azawaji wa zauja, ameweka sheria ya kuwa mwanamume amuoe mwanamke, ikatokea leo ikawa katika ile sheria aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wakaipindua, wakaona ya kuwa ile sheria haifai tena, ikaekwa suala la mtu mwanamume kumuoa mume mwenzake, ikawekwa sheria ya kuwa mwanamume amuingilie mwanamume mwenzake, ikawekwa sheria kuwa mwanamke amuingilie mwanamke mwenzake. Lakini hii yote iko mbali na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii yote watu wanaingilia kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yote anayoyafanya hiyo ni kazi ya sheitan. Fattakhidhuhu aduwa, mchukulieni kuwa ni adui yenu, kwa sababu yeye atawaingiza katika maangamivu yaliyokuwa makubwa. Ndugu zangu wema katika iman, sheitani ana mbinu nyingi ambazo anazozitumia. Sheitani mbinu kubwa anayoitumia kukuangamiza wewe, anakuanzishia vitu vidogo vidogo mpaka baadaye jikuta kwa madhambi makubwa. Sheitani mbinu yake akitaka kukuangamiza wewe hakuangamizi kwa vitu vikubwa, anakuangamiza kwa mambo madogo madogo, ukizoea mpaka baadaye unaingia katika mambo madhambi makubwa. Ukiingia katika madhambi makubwa, unakuwa wewe hata lile lengo la kumwabudu Mwenyezi Mungu linakuwa lenye kupotea. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, ya ayyuhallazina amanu, enyi mlioamini, udkhulu fi silmi kafa, Ingieni katika Uislamu kwa ukamilifu, sio kuingia katika Uislamu imani moja iko katika Uislamu, nyingine iko katika ukafiri. La, ukiingia katika Uislamu unaingia kwa ukamilifu kwa kutekeleza yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakin wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifuate khutuwat. Ma maana khutuwat? Msifuate nyendo, msifuate njia za shaitani. Limadha? Shaitani ndugu zangu ni adui ambaye aliyekuwa waziwazi. Aibat fillah, njia za shaitani, njia za shaitani, miongoni mwa njia za shaitani, ukiangalia anayezini haanzi tayari kwa kuzini, haanzi tayari kuzini moja kwa moja, la, lakini sheitani yeye atakuwa ni mwenye kumada yule ambaye kwamba anayetaka kuzini, anamwambia angalia, sikiliza, anamrai kidogo kidogo, anamvutia. Na sheitani kama huyu tabia yake kubwa, anaangalia pale udhaifu wako pale ulipo. Akijua udhaifu wako uko katika kitu fulani, sheitani anayekuwa ni wa kwanza kabisa kukupoteza wewe. Mathalan, sheitani akijua wewe udhaifu wako ni katika shahawati, basi sheitani ni anatumia chansi hiyo hiyo kukupoteza katika matamanio. Sasa atamwambia we sikiliza, angalia, si utatubia, Mwenyezi Mungu yuko, inna Allah tawwabur rahim. Mwenyezi Mungu si ndio ukimwomba yeye ni mwenye kusamehe watu. Wewe angalia, fanya, utatubu wewe. Hey, uko sure ukifanya hivyo malakul maut akija time hiyo hiyo utamjibu nini malakul maut? Utampatia zawadi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu sisi hatuna garanti ya kuishi katika huu duniani milele. Hatujui time maalum ya kuondoka, wakati wowote sisi tunaondoka, lakini shaitani anakuhadaa na wewe ukawa mpumbavu unaingia. Lakini shaitani kama huyu, waqala shaitanu lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana li alaykum min sultani illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum. Shaitani anawaada watu, anawapoteza watu, lakini ikija katika mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala anasema fala talumuni, msinilaumu mimi, walumu anfusakum, zilaumuni nafsi zenu. Hii ni kazi ya shaitani. Wewe unakuwa bado tu wewe unaendelea wewe kuzini, unaendelea katika kuingia katika machafu, shaitani anakupambia, anakupambia, na wewe ukiendelea kuangalia ndo yazidi tu wewe wazidi kufurahia, lakini yote maangamivu, ahibat fillah. Kwa hivyo ahibat fillah, shaitani ni adui wa waziwazi, Muislamu afaa awe tahadhari naye. Ahibat fillah, shaitani anaamrisha mambo maovu katika imani ya kwenda katika imani. Shaitani anaamrisha maovu hasa pale, kama vile tunavyojua sisi Waislamu, mmoja wetu ambaye ni Muislamu akifa, basi afaa azikwe mapema kwa haraka, lakini shaitani yaweza kamhadaa wale wanafamilia na kuambia ya kuwa mbona nyinyi mwafanya haraka, kwani hivyo nyinyi hamumuenzi mtu wenu, hamumpendi mtu wenu, mbona haraka hivyo? Msimzike, mwacheni. Kuna nyimbo ambayo kwamba aliyokuwa akipenda ulimwenguni kuisikiliza, mwekeni hiyo nyimbo. Lakini zote ni khutuwati shaitan, hizi ni njia za shaitani kumpambana, ama ni njia za shaitani ambazo anapambana na binadamu kumpoteza, ilhali sisi ni watu ambao ni wajinga ambao hatuelewi, maskini twafanya Twafanya kwa ujinga wetu na wala hatutaki kuambiwa. Hiyo ndo tatizo. Kwa hivyo sheitani na adui, fattakhidhuhu aduwa. Ahibat fillah, Mtume alayhi salatu wassalam atuambia la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabaan lima ji'tu bi. Mtume alayhi salatu wassalam anasema hatokuwa na imani mmoja wenu mpaka yule ambaye mapenzi yake yanafikiana na yale niliyokuja nayo. Ahibati fillah, sasa hapa tusiangalie familia ya kuwa ati sisi madama amekufa, kwa hivyo katika utaratibu wetu sisi tumeonelea ziko Jumatatu kama kesho yake. La, maadamu ni Muislam, sehemu atakayokufa, sehemu yoyote ile, ardhi ile inakuwa ni tahura, anazikwa. Lakini shaitani ni mwingi ama ni mwenye kuwatatiza watu na kuwahada watu na kuwapoteza watu. Hii yote ni kazi ya shaitani. Waislamu wafaa wawe wachukue tahadhari na shaitani kama huyu. Aibat fillah, shaitani anaweza kukuambia waziwazi ya kuwa baadhi ya mambo huwezi peke yako, kwa maana kuweza kutokea katika msikiti ama sehemu tofauti ama sehemu nyinginezo, pakawa panatakikana kuna mradi ambao umetolewa, watu wanafaa wachange, lakini shetani anaweza kukwambia wewe uko na uwezo gani wewe? Wewe ukitoa pesa zako zinapungua, waachie wale mashirika mengine watoe, waachie wale ambao ni marais ruasa, waachie wale ambao kwamba ni viongozi wawe ni wenye kuchangia. Wewe utachangia nini wewe? Usichangie. Shetani anakuangamiza na wewe utakubali, na ukikubali utasema kweli mimi nikitoa pesa zangu zapungua, lakini wote ni ujinga. Shetani anakuweka katika ujinga. Kwa hivyo ahibat fillah, sheitani ni adui yetu, basi sisi tumfanyieni uadui. Ahibat fillah, hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii mili yenu, inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii mili yenu wala haangalii sura zenu, lakini anachokiangalia, anaangalia kile kilichokuwa moyoni na matendo yenu. Kwa hivyo ahibati fillah, kwa kumalizia kwa haraka haraka kwa sababu ya muda, tuangalie mambo ambayo hukuweka mbali na sheitani. Yani hapa twakusudia mambo ambayo Muislamu atakuwa ni mwenye kuhifadhika na sheitani kama huyo. Jambo la kwanza ni ikhlas. Ukifanya ibada fanya kwa ikhlas. Usifanye ibada kwa kutaka sifa kwa watu. Usifanye ibada kwa kutaka kuonekana. Usifanye ibada kwa kuwaogopa watu. Fanya ibada liajilillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa uthibitisho tutapata katika ile andiko aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema qala fa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in. Maneno haya anasema Iblis pale alipokuwa anafukuzwa katika janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambia ya Rabbi, qala fa bi'izzatika, kwa utukufu wako, la ughwiyannahum, nitawapoteza, ajma'in, nitawapoteza watu wote, illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa wale ambao kwamba watakao kuwa ni wenye kufanya ibada kwa ikhlas. Kwa hivyo kumaanisha mtu akiwa na ikhlas basi huenda akasalimika na adui kama huyu, kwa sababu ashachukua ahadi akasema hatoweza kumwangamiza yule yoyote ambaye kwamba atakayekuwa ni mwenye kuwa na ikhlas. Jambo la pili, Waislamu twafaa tuungane, tuwe kitu kimoja na mambo yetu tuyafanye kwa pamoja. Sasa sheitani anauoga kwa kuona watu wawili ama makundi fulani wakishirikiana. Na hapa tumpigiwa mfano wa mbwa mwitu. Mbwa mwitu akiona mbuzi wakiwa pamoja, Si rahisi yeye kwenda kumvamia mbuzi kama yule, maanake yajua atapigwa. Lakini mbuzi akiwa peke yake, basi ni rahisi kufanya nini? Kuvamiwa na kushambuliwa. Sasa huu ndio mfano ambayo Waislamu wafaa wawe kitu kimoja, mambo yao yafaa tuwe tuwafanye kwa pamoja, kwa sababu ahibat fillah, sheitani yeye anachukia kwa wale watu ambao kwamba ni wenye kushirikiana katika mambo yao. Sheitani anaogopa kwenda kumwandama na kumvamia yule kuvamia kikundi ambacho watu wako kwa pamoja. Lakini ukiwa peke yako, shetani ni rahisi sana wewe kukushambulia, ni rahisi sana kukushambulia. Ahibati fillah, nikienda kwa haraka haraka kwa kutaka kumalizia, nataka nimalizie kwa kipengele kama hichi hapa. Iblis, inna iblisa yadau arshahu ala alma. Mtume alayhi salatu wassalam atuambia hakika ya Iblis yadau arshahu ala alma, Iblis anaweka kiti chake juu ya maji. Thumma yab'athu saraya, kisha yatuambia anawatuma majeshi yake mashaitani, shaitani ambaye ana nafasi kubwa kwa Iblis, ana nafasi kubwa kwa Iblis kufanya tukio kubwa baya. Atakuja mwingine atasema, nilienda kumshawishi fulani mpaka nikafanikiwa. Wa kwanza amekuja akamwambia Iblis ya kuwa mimi nimejaribu kumwandama mtu fulani lakini sikuweza. Sasa Iblis jambo la kwanza yeye atakuwa ni mwenye kumwadhibu, lakini atakuja mwingine atamwambia ya Iblis, mfalme mkubwa wetu, wewe kwa ile tukio lililoniamrisha mimi kwenda kumvamia mtu fulani, kwenda kumwandama mtu fulani, kwenda kumshawishi mtu fulani, nimekwenda na nimefanikiwa. Basi Iblis atampiga kichwa shetani kama yule na kumuunga mkono na kumpatia zawadi kwa lile jambo ambalo alilolifanya. Kwa hivyo ahibati fillah, sisi twafaa tuwe kitu kimoja, twafaa tu mambo yetu tuyafanye kwa pamoja, kwa sababu tukifanya mambo yetu kuwa kwa pamoja, jambo hili linamkera sheitani. Na ahibati fillah, kumalizia kwa uharaka haraka, jambo la tatu ambalo huenda likatuweka mbali na kuhifadhika na shetani kama huyu ni kutaka usaidizi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukulinda kutokamana na fitna za shetani. Lakini utashangaa siku hizi ukamkuta mtu ya kuwa yeye hajawahi kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si mwingi wa kuleta azkar, kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumtaka isti'adha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kitu cha kufanya yeye anachukua msahafu anauweka kifuani mwake na anakuwa na imani yake iliyokuwa mbovu. Imani yake inamwambia ya kuwa ulivyofanya hivyo ni sawa babu, umepata kinga. Aliyekwambia kuweka msahafu katika kifua ndio umepata kinga nani? Haikusaidii ikiwa ukisomi. Ni kama mfano wa yule mtu ambaye kwamba amesoma kisha lam ya'mal, ni mtu ambaye kwamba mfananishwa na nani? Punda. Punda akibeba vitabu vinamsaidia? Havimsaidii. Sasa ndio mfano wa mtu ambaye kwamba yeye amtaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikifika katika mambo ya kutaka usaidizi, kutaka kinga kwa Mwenyezi Mungu, anachukua msahafu anauweka kifuani, ama anachukua Qur'ani kama baadhi ya pages Yale makaratasi anachukua kisha ananyunyiza katika maji, afu baadaye anakunywa, anasema hiyo ni kinga. Alikwambia hiyo kinga ni nani? Hiyo ni kinga ya nani? Ahibat fillah, hiyo si kinga, huo ni ushaitani. Naambia wazazi ni ushaitani. Kinga ya kweli ni kule kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ambayo yoyote waman ya'shu an dhikri rahman, yoyote atakayejiweka na mawaidha yangu, waman ya'shu an dhikri rahman nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin. Ukijiweka mbali na utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu atakusogelea, Mwenyezi Mungu atakufanyia qarin awe rafiki yako. Kwa hivyo jambo hili ni muhimu sana hibat fillah. Kitaka usaidizi, kuwa ni mwenye kuwa wewe ni mwenye kuleta kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulinde na tabia kama ile. Kwa hivyo shetani anajitahidi kushirikiana na sisi kwa kila kitu. Na hapa nataka nimalizia ibad fillah kwa jambo la mwisho kabisa nataka kumalizia. Kuna vitu viwili ambavyo Muislamu yoyote akivifanya tu, akidhihirisha vitu hivyo viwili, basi sheitani ni rahisi kwake kumwandama. Jambo la kwanza ni mtu kudhihirisha hasira. We ukiwa tabia yako ni hasira, kitu kidogo umekasirishwa ukapanda ukakasirika, sheitani yeye anakuwa ni rahisi kwako kukuandama, sheitani anakuwa ni rahisi kwako kukupoteza. Lakini sheria ilivyokuwekea, ukishikwa na hasira wewe, kuna condition ambazo wewe unafaa kuzifanya. Ya kwanza, ukiwa umelala, basi ukiwa wewe kwa mfano umekasirika, kachukue udhu, ukitawadha, angalia vile utakavyokuwa. Hasira, ndugu yangu katika Uislamu, ndio jambo ambalo huenda sheitani akawa ni mwenye kukupoteza wewe. Akawa sheitani akikuona tu umekasirika, sheitani anachukua chansi kama hiyo. Ndio pale Mtume alayhi salatu wasalam alipokuwa amekaa na masahaba, basi jambo la kwanza, kuna masahaba wakawa wanagombana. Mtume alayhi salatu wasalam akaambia, hivi niwaambie kitu gani mnachofaa kukifanya ukiwa nyinyi mmekasirika? Kaambia nende mkachukue udhu. Wakaenda akachukua udhu, kisha baadaye ile hasira yao ikawa ni yenye kuondoka. Jambo la mwisho ya kumalizia, ibad fillah, ni mtu yoyote kutojistiri. Na hapa nagusia sana kwa kina mama. Ikiwa wewe wataka kusalimika na sheitani, basi jisitiri. Ukijiachilia waziwazi, sheitani atachukua chansi hiyo na kukuandama mwili mzima na kukupoteza. Kwa hivyo mambo haya matatu tuliyozungumzia kwa haraka haraka, ikhlasi, kuwa watu pamoja, na jambo la kutaka isti'adha, na vitu hivi viwili tulivyovimalizia, ndio mambo ambayo Muislamu afaa awe achukue tahadhari kupitia kwa adui huyu ambaye sisi hatumoni. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سراجا منيرا. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى مخبرا وآمرا: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انصرنا المستضعفين في كل مكان يا الله. اللهم انصرنا المستضعفين في كل مكان يا الله. اللهم انصرنا المسلمين في كل مكان يا الله. اللهم ارزقنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم ارزقنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم ارحمنا موتانا وموتى المسلمين. اللهم ارحمنا موتانا وموتى المسلمين. اللهم ارحمنا موتانا وموتى المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.